Tunainuliwa ndani yake, tunapata jawabu. Cheza wewe. Mambo sawa ndani ya Yesu, mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo sawa, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo shwari, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo sawa, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu ninainuliwa, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo sawa, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo shwari, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo sawa, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu furaha napata, ndani ya Yesu mambo sawa.
Ndani ya Yesu mambo sawa, ndani ya Yesu mambo sawa.
Baba, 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 pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, ninakuinua, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, tunakupenda, Jehova, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hakuna mwingine.
E Baba, pokea sifa.
Baba, ni wewe unatawala milele, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, ni wewe umetamalaki, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, milele umethibitika, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, ni wewe umetulinda, Jehova, twakupa sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba wetu umetawala, ni wewe twakupa sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Peke yako umeinuliwa, Jehova, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hakuna mwingine kama wewe, Jehova, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, ni wewe unatawala, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, ni wewe tunakuimbia, Jehova, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, ni wewe tunakuchezea, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ni wewe Bwana umetuinua, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Baba, milele unatawala.
Pokea sifa.
Baba, hakuna kama wewe. Baba, wewe unatawala. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Ni wewe umedhibiti. Baba, pokea sifa. Tunakuinua Mungu wema. Baba, pokea sifa. Milele pokea sifa. Baba, pokea sifa. Ni wewe unatawala. Juu ya vyote, Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Nisikie shangwe na
That's it, that's it.
Twende, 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 twende. Tunamchezea Bwana wetu. Ametia nguvu miguu yetu kama kulungu. Haya, twende namna hii sasa, pole pole tu. Pole pole tu, twende. Tukijitayarisha kumrukia mfalme wa wafalme. Haya, pole pole tu, twende. Namna hiyo tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Twende. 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 Nisikie shangwe na vigelegele. Kama uko na kitambaa yako toa. Tupeperushe mfalme wa wafalme bendera, maana hata leo inapepea. Haleluya! Haya, peperusha, peperusha, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, bendera yake Yesu leo inapepea. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea. Oh, bendera ya amani sasa inapepea. Oh, bendera ya kibali sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Haya, turuke ruke kidogo. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Rukia Yesu, ruka. Ruka, ruka, ruka. Rukia Yesu, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ninayo sababu, sababu ya kumrukia Bwana maishani mwangu. Sababu ya kumuinua Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Uzima ametupatia, hiyo ni sababu ya kumuinua Bwana maishani mwetu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Nguvu ametupatia, hiyo ni sababu ya kumuinua Bwana maishani mwako. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Tunayo sababu ya kumuinua Bwana maishani mwetu. Tunayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwetu. Maana vita amepigana, hiyo ni sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwetu. Tunayo sababu
Hiyo ni sababu.
ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Haleluya. Njiani ametuongoza, hiyo ni sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwako.
Tunayo sababu
Hiyo ni sababu.
ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Wangapi wako na sababu ya kumtukuza Bwana? Nisikie shangwe na vigelegele. Ametenda mema. Mungu wetu ametenda mema. Milele ametenda mema. Ni kweli ametenda mema. Mwokozi ametenda mema. Milele ametenda mema. Yesu, Umetenda mema. Twakuinua Baba, tenda mema. Nisikie shangwe na vigelegele.
Hey! Ay.
Siku zote tunaimba
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba tukisema.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sisi.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunasifu tukisema.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Hakika ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametufanya kiumbe kipya.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Aliingia gharama Bwana.
Yesu ni Bwana.
Amelipa damu yake msalabani.
Yesu ni Bwana.
Amelipa damu yake Kalvari.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Yesu amenitengeneza mimi.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kama siye ningekuwa wapi?
Yesu ni Bwana.
Mkono wake mimi singekuwa.
Yesu ni Bwana.
Neema yake amenitengeneza.
Yesu ni Bwana.
Upendo wake
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Aliingia gharama.
Yesu ni Bwana.
Aliingia gharama Yesu wangu.
Yesu ni Bwana.
Amelipa damu yake msalabani.
Yesu ni Bwana.
Amenipara nifie kwa damu yake.
Yesu ni Bwana.
Mimi ameniosha mimi dhambi.
Yesu ni Bwana.
Ameniosha mimi dhambi.
Yesu ni Bwana.
Amenifanya kiumbe kipya.
Yesu ni Bwana.
Amenifanya kiumbe kipya.
Yesu ni Bwana.
Shangilia Yesu. Amelipa gharama Kama si upendo wako ningekuwa wapi? Yesu amenibadilisha, Yesu. Yesu amenitengeneza, Yesu. Amenipa jina jipya. Mimi si yule wa jana mliyenijua. Yesu amenivika jina jipya. Yesu amenipaka mafuta mapya. Amenibadilisha, Yesu.
Elohim. Oh. Oh. Mwambie Baba wewe ni Shama. Mwambie Baba wewe ni Shama. Let us worship him. Tana bakatela basaya.
Wewe ni Shama takatifu majira mazuri yote. Wewe ni Shama.
Shama, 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 Elohim, oh Adonai, oh Shama, Asha, Shama, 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 Elohim, Shama, Ila Shama, Ila Shama, Elohim, oh, Ita Shama, Shama, Ita Shama, Shama, Elohim, oh, oh, Shama, Wewe uongezeke, mimi nipungue kwenye ibada hii. Baba wewe uongezeke. Haleluya. Mimi nipungue kwenye ibada, wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Hey!
wewe uongezeke.
Hey!
Nani kama wewe Bwana?
Hey! Hey!
Uliyeshusha
Hey! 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 Ni nani aliyeumba mbingu na dunia? Ni nani aliye bahari? Ni nani aliyeumba mwezi na jua? Ni nani aliyeumba wanyama wanaonekana wasivyoonekana? Sisi wanadamu ni kazi ya mikono yako. Tunalibariki jina lako Bwana leo hii. Uhimidiwe milele na milele Bwana, uhimidiwe vizazi na vizazi. Tunakuadhimisha jina lako Daddy.
Pata njia katika ibada hii.
Hey!
Pata njia Bwana. Tunashuka ili ukaongezeke, tunapungua ili ukainuliwe Masihi. Mwana yeah.
Hey! Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie
Seka kwa ibada hii.
Ambia Bwana nashusha, sio wewe Bwana. Ninaacha na wewe Yesu.
Isika. Oh.
Ah.
Nipungue. Takatifu ni Bwana.
I'm here.
Mwambie Bwana niko hapa.
I lift up your name.
Naliinua jina lako.
I glorify your name.
Nalitukuza jina lako.
I adore your name.
Nalihimidi jina lako.
For you are God, you are able.
Kwa maana ni Mungu na unaweza.
You are beautiful, Jesus.
Wewe ni mrembo Yesu.
Surrender to the Lord.
Jisalimishe kwa Bwana.
Release yourself to God.
Jisalimishe kwa Mungu.
The Bible says that seek me with all your heart, with all your mind, with all your strength.
Maandiko yanasema tafute kwa moyo wako wote, kwa nia zako zote na hata nguvu zako zote. Asante.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Inua jina la Yesu.
Jesus. Just lift him and tell him, Lord, your name is able.
Inua jina la Yesu, mwambie Bwana, jina lako laweza.
Yes, you are mighty God.
Bwana ni mkuu Mungu.
You are Redeemer, Lord.
Wewe ni mkombozi Bwana.
My God, my King.
Mungu wangu, mfalme wangu.
We worship you, Jesus.
Tunakuabudu Yesu.
We worship you.
Tunakuabudu Yesu.
We worship you. We worship you.
Tunakuabudu Yesu.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Yesu.
Redeemer, we worship you.
Mkombozi, tunakuabudu.
Uongezeke sana. Hey. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Hallelujah. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Hey. Mimi nipungue, oh, wewe uongezeke. Mwambie uongezeke Yesu. Hallelujah. Uongezeke sana. Hey, mimi nipungue, hey, wewe uongezeke. His name is Jehovah.
Jina lake ni Jehova.
His name is mighty.
Jina lake ni kuu.
His name is beautiful.
Jina lake ni la urembo.
His name is loving.
Jina lake la upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
His name is precious.
Jina lake la thamani.
He's our healer.
Yeye ni mponyaji wetu.
He's our protector.
Yeye ni mlinzi wetu.
Oh.
Oh.
His name is awesome.
Jina lake la ajabu.
Even today, he's working wonders.
Hata leo anafanya maajabu.
He's working wonders.
Anafanya maajabu.
He's working wonders.
Anafanya maajabu.
Even today, he's still healing.
Hata leo anafanya na bado anaponya.
Even today, he's still protecting.
Hata leo bado analinda.
Even today, he still reigns forever.
Hata leo bado anatawala milele.
He reigns forever.
Anatawala milele.
How many of you in this place that are declaring, Lord, that you reign, my Father?
Wangapi kwa mahali hapa watangaza Bwana, unatawala Baba, unatawala Yesu, unatawala Yesu, unatawala Yesu, unatawala.
You reign, Jesus. You reign, Jesus. You reign, Jesus. You reign. Hallelujah. Hey. Uinuliwe, Bwana Yesu inuliwe, Bwana Yesu
Uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu
Bwana Yesu, Bwana Yesu inuliwe, oh inuliwe, Bwana Yesu inuliwe, Bwana Yesu
uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu
wapo wapo waabudu. Oh Baba, oh inuliwe, Jehovah Shammah uinuliwe, Jehovah Shammah
uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu
uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu.
uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu.
Jehovah Shammah uinuliwe, Jehovah Shammah.
Uinuliwe, Bwana Shama uinuliwe, Bwana Shama
Uinuliwe, Jehovah Shammah uinuliwe, Wapi kanisa? Hakuna wa kulingana nawe. Tunainuka viwango vingine. Hakuna wa kulingana nawe Baba. Hakuna wa kulingana nawe. Hakuna wa kulingana nawe. Wewe ni Bwana. Ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hakuna wewe ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana na Baba. Ukiinua hakuna wa kushusha. Ukishusha hakuna wa kuinua. Ni nani kama wewe Bwana? Ukiahidi Baba unatenda. Ukiahidi Baba wewe unatenda. Ukiinua Baba kuna wa kushusha. Ukiinua hakuna wa kushusha. Wapi kanisa la Yesu? Ukiinua hakuna wa kushusha. Yes. Ukibariki hakuna wa kulaani. Wachungaji tunaingia kwanza. Ukibariki hakuna wa kulaani. Ukibariki hakuna wa kulaani. Ahadi zako ni za milele. Ahadi zako ni za milele. Wako wapi watu wa kuabudu? Ahadi zako ni za milele. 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 Matendo yako ni ya ajabu. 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 Ukiponya hakuna wa
Haleluya, Hosana Kabaka.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Hey, haleluya, Oh,
Hosana. haleluya, Hosana.
Haleluya,
Hosana.
Haleluya,
Hosana. Haleluya, Hosana.
Haleluya,
Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Inua mikono mwambie.
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana.
Malaika wanaimba. Tunaungana na mbingu.
Haleluya, Hosana. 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 Haleluya, Hosana.
Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni wa kwanza tena wa mwisho. Adonai El Shaddai Kadi. Hatujaona wengine kama wewe. Wewe ni mkweli milele. Unatawala milele. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Haleluya! Utatenda, najua Bwana, utatenda hata kama imechukua muda, najua Bwana utatenda.
Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua
Tena hii haijalishi kile umekitenda,
No matter what you have done, but so long as you come at the feet of Jesus
mradi tu umekuja miguuni mwa Yesu
and break before him, God will have mercy on us.
na uvunjike mbele zake, Mungu huyu atakuwa na rehema na huruma kwako, atakuhurumia huyu.
Will have mercy on us. And that is why when you hear me tell you to thank God, remember his goodness.
Ndiyo maana unaposikia nakwambia shukuru Bwana, kumbuka uzuri wake.
Thank him because you can walk, you can talk, you can see, you can eat well.
Shukuru sababu unaweza tembea, waweza kuzungumza, waweza kuona, waweza kula vizuri, watoto wako wako hai, hujaenda hospitalini, umetembea mwenyewe na kuja.
Your children are alive. You have not gone in the hospital. You have walked yourself and came here. You have more than a reason to thank the Lord.
Una zaidi ya sababu kumshukuru Bwana, una zaidi ya sababu kusema asante Bwana.
You have more than a reason to say thank you, Lord. If I were you, I can raise my hands and tell him thank you.
Kama ningekuwa wewe, naweza inua mikono yangu wewe Bwana, asante.
Oh, kanisa, ningelipenda, ningelitamani tuelewe wakati mwingine. Ningetamani tutoke katika ukawaida. Oh my God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ni nani amekupa neema ya kufika hapa?
Ndio.
The Lord am I humble?
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. God bless you so much. Power of dominion.
Uwezo wa kumiliki.
I say the power of dominion.
Nasema uwezo wa kumiliki.
Dominion over situations.
Kumiliki hali.
Dominion over forces of darkness.
Kumiliki nguvu za giza.
Dominion over your finances.
Kumiliki juu ya fedha zako.
Dominion over your situations.
Kumiliki juu ya hali yako.
Dominion over difficulties.
Juu ya kila shida na ugumu wote.
Dominion over diseases.
Hata juu hata magonjwa.
Today, Jesus Christ is still alive.
Hivi leo Yesu Kristo bado yu hai.
Is still alive.
Yuko hai.
I am saying Jesus is still alive.
Nasema kwamba bado yu hai.
Can somebody say amen?
Wewe ni wa muhimu jinsi ulivyo.
I'm saying you are important just as you are.
Nasema wewe ni wa muhimu jinsi vile wewe ulivyo.
And God loved you before you were born.
Naye Mungu akakupenda hata kabla haujazaliwa.
And He set you apart.
Naye akakuweka ama akakutenga.
And He anointed you
Pia akakupaka mafuta
to become who you are today.
ili uwe kile ulicho sasa.
Tell your neighbor, I am special.
Mwambie jirani yako kwamba mimi ni wa kipekee.
I am wonderful and fearfully made.
Mimi nimeumbwa wa ajabu na wa kuogofya.
Wakristo semeni kwa sauti.
Amen.
Say, I am wonderful and fearfully made.
Mimi nimeumbwa wa kuogofya na wa ajabu.
Now listen, I was going through the calendar of the devil.
Alikuwa anaangalia kalenda ile ya shetani, naye akatambua.
And I realized. Mbona mnashangaa? When you want to know about your enemy, amen.
Amen.
Write down the word dominion.
Andika chini neno miliki,
Dominion. Hapana. Miliki.
utawala, utawala,
Dominion. Somebody say dominion.
utawala.
Jamani, kalamu ndio zinaandika, vinywa viandiki. Somebody say dominion.
Sema utawala.
Now, dominion means,
Utawala
I want to bring it to, dominion means God delegated authority.
inamaanisha
God's delegated authority.
uweza wa Mungu uliopeanwa,
Si uweza, ni mamlaka.
mamlaka ya Mungu ambayo yamekabidhiwa,
God's delegated authority.
mamlaka ya Mungu yaliyopeanwa,
Stewardship and responsibility
utendaji kazi na kuwajibika
given to humans
iliyopewa kwa wanadamu ili kwamba kutawala,
to rule, to manage.
ili kuweka sawa,
To manage nini kwa Kiswahili? Somebody give us the word to manage. To manage. What is the meaning of the word to manage? Manage, please, kama ulisoma neno la Kiswahili.
angalizi
And care for the creation rather than exploiting.
na
Care the creation for creation.
kulinda kile kilichoumbwa
Kulinda uumbaji rather than exploiting.
badala ya kuharibu.
Now let us come again. Oh, Mama Mary Matron, Bwana asifiwe. Welcome so much. It means God's delegated authority.
Utawala inamaanisha ni uwezo wa kiungu, mamlaka ya kiungu ambao umepeanwa ama umekabidhiwa
Mamlaka. Yes. Stewardship
katika utendaji kazi
and responsibility
na majukumu
given to humans to rule,
iliyopeanwa kwa wanadamu ili atawale, aweze
manage, kuwa mwangalizi, and care for creation
kuwa mwangalizi na akaweze kushughulika na kuhifadhi kilichoumbwa
than exploiting.
badala ya kukiharibu.
Now listen, look at me.
Sasa sikiliza, nitazame.
I want you to get me very well.
Ningelipenda ukanipate kwa makini
That dominion was given to man
ya kwamba utawala ulipewa mwanadamu duniani
on earth. And it was given by God to mankind
na ulipeanwa na Mungu kwa ajili ya mwanadamu kuanzia pale mwanzo.
from the beginning. Our dominion is not to rule over other people.
Utawala wetu sio kutawala watu wengine.
I want you to understand this.
Ningelipenda ukafahamu hii.
God has not given us dominion to rule over other people.
Mungu hakutupatia utawala ili tutawale watu wengine.
Do you know why I'm saying this?
Unajua ni kwa nini nasema hii?
It is in the Bible.
Iko kwenye Biblia.
Dominion was given to man
Utawala ulipeanwa mwanadamu kama mamlaka
as an authority to rule
ili kwamba kutawala
over the earth,
juu ya dunia,
but except human being.
isipokuwa tu mwanadamu.
It is not good for me to rule you.
Si vyema kwangu mimi ni watawale nyinyi.
God has not given me the mandate to rule you,
Mungu hajanipatia mimi mamlaka ya kuwatawala nyinyi,
but only to be A custodian
Lakini tu kuwa mwangalizi
of the work he has given me.
kwa ile kazi ambayo amenipa.
Tell your neighbor you are a custodian.
Mwambie jirani yako kwamba wewe ni mwangalizi.
You are a custodian
Wewe ni mwangalizi kwa uumbaji wa Mungu.
to the creation of God. You are the manager
Wewe ndiwe unaye manage
to make sure that the work must be done.
kuhakikisha kwamba hiyo kazi lazima ikaendelee,
And the assignment you have been given is on moving.
na ile kazi ambayo umekabidhiwa inaendelea.
Now listen.
Sasa sikiza.
But instead, we are made to have authority over any situation.
Lakini hata hivyo tumefanywa kuwa na mamlaka juu ya kila kitu
Over every situation.
katika kila hali.
Now, number one, physical,
Ya kwanza katika hali ya kiasili, katika fedha, katika hisia,
financial, emotional, and spiritual.
hata kiroho.
Men and women of God, we have left our position of dominion.
Kama wanaume na wanawake wa Mungu tumeacha sehemu yetu ya utawala.
You will come understand as we continue.
Utakuja kuelewa tunapoendelea.
But clap for Jesus Christ.
Lakini mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Mpigie Yesu makofi.
We are crying
Tunalia
that, oh, we don't see things are moving.
ya kwamba hatuoni mambo yakiendelea.
Things are bad.
Mambo ni mabaya.
We are not going anywhere.
Hatuendi popote.
But listen, God has given us dominion
Lakini sikiza, Mungu ametupatia utawala ili tukatawale
to rule over every situation.
kila hali zozote zile, hali zote zile, hali zote zile, hali zozote zile, ikiwa katika hali ya kiasili, katika kifedha, hata katika hali ya hisia, hata kiroho.
Every situation. Every situation. Every situation. Be it in the physical, financial, emotional, and spiritual. We must go back in our position of dominion.
Lazima tukarudi katika mpangilio wa Mungu wa utawala.
Tell your neighbor, we have to go back to our position of dominion.
Mwambie jirani yako, inatubidi tukarudi katika sehemu yetu ya utawala.
Now, this one must happen in every daily of your life and in every place you are.
Hiki kinabidi kikatendeke kila mahali ulipo na utakapokuwa.
Genesis chapter 1,
Mwanzo mlango wa kwanza
verse 26 to verse 28.
26, 28.
Let's read.
Wacha tusome.
Delegated, that is dominion.
Mamlaka ambayo yamepeanwa, huo ndio utawala.
Genesis chapter 1, I said verse what?
26.
And 27. Now when I increase in the number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the sky and over the living creatures that move on the ground. That is verse.
Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Verse 26 says, then God said, let us make man in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
So God created mankind in his own image, and the image of God he created them, male and female, and he created them.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke akawaumba.
Let us read Genesis 27 verse 40. Genesis 27 verse 40. Can you open your Bible, please?
Fungua Biblia lako tafadhali.
Watoto naomba utulivu, watoto tulieni. Genesis 27.
Na 7:40.
Read.
Kwa upanga wako wewe utaishi Nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utavunja kongwe lake katika shingo yake. Narudia, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwe lake katika shingo yako.
Amen. Let us read of God first. The book of Job, Job chapter 25 verse 2. Job 25 verse 2. Job 25 verse 2. Job, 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 not John, Job. Ayubu. Sio Yohana, ni Ayubu.
Ayubu mlango
25 verse 2.
26, 25 mstari wa pili.
Let us read together, church. Moja, mbili, of heaven.
Tukasome kwa
Pastor, can you read? Kiswahili.
25:2. Enzi na hofu zi pamoja naye, hufanya amani katika mahali pake palipoinuka. Sasa sikiza,
Dominion is an implication of leadership, not tyranny.
utawala
It's an implication of leadership.
ni hali ya uongozi,
It reflects God's sovereignty
inaonyesha uweza ama ukuu wa Mungu
through human agency.
kupitia mwanadamu.
Now, when you go in the book of Genesis,
Unapoenda katika kitabu cha Mwanzo,
God used to say, let there be light, and there was light.
Mungu alikuwa anasema wacha ikawe nuru, na nuru ilikuwepo
The time of creation.
wakati wa uumbaji.
Now, this is the very, very thing that God has given now man
Hii ndiyo hali ile ile ambayo Mungu amempatia mwanadamu
to rule on earth.
ili kwamba akaweze kutawala duniani.
You are implicated that whatever thou speakest in your situation, God follows it to fulfill it.
Umepewa uwezo ya kwamba chochote unachonena duniani Mungu anakifuatilia ili kukitimiza.
And as the stewardships,
Na kama mtendakazi,
we human beings have been given the obligation to cultivate,
sisi kama wanadamu tumepewa jukumu la kulima ili tukalinde,
to protect, to preserve the earth.
tukahifadhi nchi.
Now, this one is reflecting the divine order and justice of God.
Hii inaonyesha ule mpangilio na haki ya Mungu.
Now, the word dominion in Hebrew, I want you to get this.
Neno utawala katika Kiebrania, ningelipenda upate hii
Particularly in Genesis chapter 1 verse 26.
hasa katika kitabu cha Mwanzo 1:26,
It means rada.
inamaanisha rada.
R-A-D-A-H, rada.
Inamaanisha rada, R-A-D-H-A.
Which means strong.
Inamaanisha nguvu ama weza, kuwa mwenye nguvu.
Being strong. Anybody who carries dominion
Yote anayebeba mamlaka, yeye ako na nguvu,
is strong. He is powerful.
yeye ako na uweza.
When he speaks,
Popote anaponena mambo yanatii ama hali za tii.
things obey. Do you remember when Jesus Christ was with his disciples
Unakumbuka wakati Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake
and they were crossing the other side of the sea?
wakiwa wanavuka katika ile ng'ambo ingine ya bahari, naye Yesu akawa amelala.
And Jesus was asleep. And when he was woken up by the disciples,
Na wakati alipoamshwa na wale wanafunzi, aliinua mkono wake
he raised up his hand and he calmed down the wind and the storm.
naye akatuliza mawimbi na ile bahari.
That was the power of dominion.
Hiyo ilikuwa ni uweza wa utawala,
That whenever you shall raise your prayer
ya kwamba popote utakapoinua maombi yako katika hali uliyonayo na kufanya mazoezi katika mamlaka,
in your situation and exercise dominion, any situation in your life will obey.
hali yoyote katika maisha yako itakutii.
My brother, you have power to dominate
Ndugu yangu, uko na uweza wa kutawala katika hali yoyote ile, katika hali ngumu yoyote.
in every situation, in every difficulty. The Bible says there is power in the tongue,
Biblia inasema kuna uweza ndani ya ulimi, uweza wa maisha ya uhai Na pia hata ya kifo.
power of life and power of death.
In other words, you have power to dominate.
Kwa maneno mengine, Wewe uko na uwezo wa kutawala.
As you speak, things will happen.
Unaponena mambo yanatendeka.
How many people believe here?
Ni wangapi wanaamini hapa?
When your children are sick, speak a word.
Pengine watoto wako ni wagonjwa, nena neno.
That is dominion.
Huo ni uwezo wa utawala, na uponyaji utakuja juu ya maisha yao.
And healing will come upon their lives. When you are passing through challenges, speak a word and it shall obey.
Kama unapitia changamoto, nena neno na itatii.
You shall be exercising your dominion.
Utakuwa unafanyisha kazi uwezo wako.
You carry dominion, church.
Unabeba mamlaka kanisa, tunabeba mamlaka kama kanisa.
We carry dominion as a church. Any spirit that has held you hostage,
Kila roho ambayo imekushika mateka, unaposimama kwa neno la Mungu, Biblia inasema chochote tunachofunga hapa kimefungwa hata mbinguni.
when you stand on the word of God, the Bible says, whatever we bind here is bound in heaven. That is dominion.
Huo ni utawala.
Bind any situation.
Funga hali zozote zile, atangaza
I declare your freedom in your life.
uhuru wako maishani mwako.
That is the dominion.
Huo ni utawala.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
Na wale ambao hamseme amen, umekuja kufanya nini? The word rada means also active. Active.
Ile neno rada namaanisha
Eh? Active.
kuwa active, kuwa mchangamfu. Asante sana. God bless you. Mchangamfu.
Ndugu, Mungu akubariki. Hivyo.
Tunafanya kazi ya Mungu.
Si mtu unakaa tu kama picha tu hivi, hapana. Unapata mpaka ufunue interpretation na wewe si interpret.
Ndio. Changamfu.
Amesema nini? Unakuwa mchangamfu.
Ndio.
Kiebrania unaposema rada inamaanisha unakuwa nini? Mchangamfu. Ama inamaanisha unakuwa strong, not weak people.
Inamaanisha mtu mwenye nguvu, sio dhaifu.
Now, dominion doesn't need weak people.
Utawala haimaanishi watu wanyonge, lakini watu walio wamesisimuka, wamechangamka.
But people who are active. Now, Pastor, let me bring you to this. When Jesus wanted to begin the ministry,
Wakati Yesu alipotaka kuanza huduma,
after the fasting of 40 nights and 40 days,
baada ya mfungo wa siku 40 mchana na usiku,
church, do you remember what happened?
unakumbuka kanisa ni nini kilichotendeka?
Who came to Jesus?
Nani alimjia Yesu?
Muthoni, who came to Jesus? Serpent. Fred, who came to Jesus?
Nani alimjia Yesu?
Eh? The devil. Okay.
Shetani.
Okay. Galole, who came to Jesus? Satan. Eh?
Shetani.
Ule mama amekaa na mama Sanita hapo, huyo hapo. Mama, wewe. Nani alikuja kwa Yesu? Who came?
Nani wa nne?
Hata ukisoma Luka 4 pia iko hapo hapo. But let's read Matthew chapter 4.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ibilisi. Haya, hapo sasa ni Ibilisi. Aha. Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Pastor, tusiende mbali. Tumetaka tu ya kwamba nani alikujia nani. But when he came to him,
Lakini wakati alipomjia,
he came to him in the form of,
alimjia kwa njia ya,
now, in the form of serpent.
Katika njia ya Ibilisi.
A demon, a spirit, A demon or a spirit
Roho, pepo ama roho
must find the body to use
lazima likatafute mwili wa kutumia
to approach you.
ili akakufikia wewe. Wakati yule shetani alipokuwa anamfikia Hawa,
The devil. He had to find the body to approach her.
ilimbidi akapate mwili ili akamfikie.
And whoever has to face that devil
Na yeyote ambaye anapaswa akabiliana na yule shetani
must use the power of dominion
lazima akatumie nguvu za utawala,
and authority
mamlaka,
to drive out that spirit.
ili amtoe ile roho.
When Jesus had gone the other side of the sea,
Wakati Yesu alipoenda upande ule mwingine wa bahari,
he found a man who was possessed with a demon.
akampata mtu ambaye alikuwa amepagawa na shetani,
They are called legions.
akiwa na majeshi ya shetani ndani yake.
And legion means
Legion inamaanisha
6,000 battalions
ni maroho 6,000 ndani ya huyo mtu mmoja, katika mtu huyo mmoja.
in one man. What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
When they saw Jesus, the Bible said they trembled.
Wakati walipomwona Yesu, maandiko nasema ya kwamba walitetemeka,
Because Jesus was full of the Spirit.
kwa sababu Yesu alikuwa amejawa Roho.
Now, dominion must be exercised
Kwa hivyo utawala lazima ukafanyiwe kazi
when the Spirit of God is in you.
wakati Roho wa Mungu yuko ndani yako.
I repeat, dominion must be exercised when there is the power of the Spirit
Utawala, narudia, lazima ukafanyiwe kazi wakati kuna nguvu za Roho ndani yako, ndani ya maisha yako.
inside of your life. Can you clap for Jesus Christ?
Pigie Yesu makofi.
And somebody who has no dominion in him,
Mtu ambaye hana mamlaka ndani yake,
it's not because it's not there.
si kwamba haipo,
It's because you don't know your position.
ni kwa sababu wewe haujui nafasi yako ya utendaji kazi. Nguvu ama rada.
Now, there is another word in Hebrew that is called mamlakali. Mamlakali.
Kuna neno lingine katika lugha ya Kiwaibrania inaitwa mamlakani.
Mamlakali. Mamlakali. Li.
Mamlakali.
It is M-A-M-L-A-K-A-L-I. L-I. That is mamlakali.
Mamlakali.
This one means
Hii inamaanisha
governing.
kutawala.
Governing mtawala.
Govern.
Baraka. Governing mtawala.
Kutawala.
When you are a king,
Wakati wewe ni mfalme,
you rule in the kingdom
unatawala katika ufalme, nawe unakaa katika ufalme.
and you dominate the kingdom. Now, God has given us the power and authority
Naye Mungu ametupatia uweza na mamlaka ili tukatawale kila hali zozote zile.
to rule over every circumstances. How will you rule?
Utatawalaje?
By exercising the authority that God has given you.
Kwa kufanyia kazi yale mamlaka ambayo Mungu amekupatia.
That's how you should exercise it.
Hivyo ndivyo twafaa kufanyia kazi.
Let me talk about spiritual dominion,
Wacha nikanene kuhusu utawala wa kiroho
which is authority and power
ambao ni mamlaka na nguvu
that has been bestowed upon the believers
ambao umewekwa juu ya waamini
to exercise control over spiritual forces.
ili kufanyia kazi katika maeneo yoyote ya kiroho na nguvu zake.
You should also rule over sin,
Unastahili pia ukatawale pia dhambi, uoga,
fear, life circumstances
maisha, hali za maisha
through faith.
kupitia imani.
When you have faith,
Wakati uko na imani,
faith is an expectation
imani ni matarajio kwa mambo yale ambayo hauyaoni.
of the things you don't see. Faith is an expectation
Imani ni matarajio ya jambo ama mambo ambayo hauoni,
of something you don't see. It is an evidence of things you expect to happen.
lakini ni madhihirisho ya mambo ambayo yanatarajia yawe.
Evidence, evidence. Evidence, evidence, si madhihirisho.
Madhihirisho
Evidence.
ni ushahidi.
Ushahidi of the things you don't see.
Ni ushahidi kwa yale mambo usiyoyaona. Usiyoyaona.
Mojawapo ya life,
Wakati Mungu ananena jambo lolote maishani mwako,
it's a matter of time.
ni kuhusu wakati tu itatimia.
It will come to pass. I wish you say amen. It will come to pass.
Natamani ungelisema amina. Itatimia.
That which you are waiting will come to pass.
Kile unachotarajia kitafika, itatimia.
Now listen, spiritual dominion
Utawala wa kiroho
represents a sacrificial care. Sacrificial care.
inataka uangalizi wa kujitolea.
Sacrificial care.
Uangalizi wa kujitolea
It needs a sacrificial care.
inamaanisha uangalizi ambao ni wa kujitolea,
And that dominion comes from God. The source is God himself.
na huo utawala unatoka kwa Mungu, maana chanzo chake ni huyo Mungu mwenyewe.
It's a connection of relationship in between man and God.
Ni muunganiko kati ya Mungu na mwanadamu.
For you to exercise spiritual dominion, you must have a good relationship with God.
Kwako wewe kutilia mazoezi uweza wa kiroho, lazima uwe na muunganiko mzuri na Mungu,
Good relationship.
uhusiano mzuri na Mungu.
Tell your neighbor, have a good relationship with God.
Uwe na uhusiano mzuri na Mungu.
For you to stand and say, in the name of Jesus, come out.
Kwako wewe kusimama na useme katika jina la Yesu toka,
My brother Kariuki, you must have a good relationship with.
lazima ukawe na mahusiano mzuri na Mungu.
Thank you very much.
Amen.
Tell your neighbor, for you to exercise dominion, you must have a good relationship with God.
Asante sana.
Mwambie jirani yako.
Mwambie jirani yako, kwako wewe kufanyia kazi mamlaka ulionayo ni uwe na uhusiano mzuri na Mungu.
Now, the sons of the Sceva,
Wana wa Skeva
they tried it to go and drive out demons in the name of Jesus. They were beaten thoroughly.
walijaribu kwenda kutoa mapepo katika jina la Yesu, nao wakapigwa vizuri.
They were exercising spiritual dominion whereby they had no good relationship with God.
Walikuwa wanatilia mazoezi utawala wa kufukuza mapepo, lakini hawakuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Mimi nishaitiwa na church nikiwa tu hapa na pepo liko tu hapa. Jesus,
Unapaswa kufahamu ya kwamba unambeba Yesu aliye na nguvu.
you carry greater is in you
Mkuu ni yeye aliye ndani yako kushinda yule wa dunia hii.
than of this world. Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
I believe that when you have Jesus Christ,
Ninaamini kwamba ukiwa na Yesu Kristo, anasema
he says that in my name thou shalt drive out demons,
ya kwamba kwa jina langu mtatoa mapepo, nao watatii.
and they will obey. They will obey.
Watatii.
Church, listen, they will obey.
Kanisa sikizeni, watatii.
Even the situation will obey.
Hata katika hiyo hali pia watatii.
Even nature will obey.
Hata hali pia zitatii.
Even your difficulties will obey.
Katika hali zako ngumu pia zitatii.
Somebody exercise authority.
Mtu fanyia kazi mamlaka ulionayo.
Stand by power and authority.
Simama kwa uwezo na mamlaka katika jina la Bwana tunaamini.
And the name of the Lord will be lifted above. If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amina.
The source of your dominion comes from the Lord.
Chanzo cha utawala wako unatoka kwa Mungu.
Of dominion.
Makusudi ya utawala
It's not for selfish gain,
si kwa kujipatia faida ya kibinafsi,
but it's an act
lakini ni tendo
that represents
ambayo inawakilisha
divinely power within you.
uweza wa kiungu ndani yako.
Let me ask you, church, how many of us believe that there is God inside of us?
Wacha nikuulize kanisa, ni wangapi wenu wanaamini ya kwamba tuko na Mungu ndani yetu?
You have God in you, please.
Uko na Mungu ndani yako? Tafadhali weka chini mkono wako.
No, put down your hand, put down your hands. I am asking this.
Nauliza hivi,
How many of you are sure
ni wangapi wenu wako na uhakika
that God
kwamba Mungu mkuu anaishi ndani yao?
lives in them? Lift up your hand, I see.
Inua mkono wako nione.
Thank you.
Amen. Asante.
Now, what I'm talking about is God you have
Kile nazungumzia ni kuhusu Mungu uliye naye
and how you use him.
na vile unavyomtumia.
Siku ingine tulienda mahali kuomba.
Za Yesu.
Speak, even the demons tremble.
Unapotaja hata mashetani wanatetemeka.
Lakini usijaribu kufanya kitu na umetoka kusengenya, umefanya usherati, umejaa uoga.
Wewe ni mtu ujielewe, unaanza unamwambia, jenga wachoga kwa jina la, utapigwa mijeledi, mtasindikizwa nje hiyo boma mkizakwa mapanga. Exercising authority needs
Kufanyia kazi mamlaka inamaanisha
somebody who understands his position.
mtu anayefahamu nafasi yake.
Tell your neighbor, understand your position.
Mwambie jirani yako, elewa nafasi yako, elewa nafasi yako.
Understand your position. One man in the Bible, the prophet
Mtu mmoja kwenye Biblia, nabii
Elijah, he went on the mountain and he called fire.
Elija akaenda mlimani na akaita moto.
Do you remember the three battalion armies that came, and the third one was not consumed by the 50? The first one, the second, they were consumed by fire. That was authority.
Ilikuwa ni mamlaka, huo ni utawala,
That was dominion. That let Israel know there is a prophet.
ya kwamba wacheni Waisraeli kajua ya kwamba nabii yupo, kuna na nabii.
There is a prophet. You can be a prophet of your own
Naweza kuwa nabii wako wewe mwenyewe
by prophesying good things in your life.
kwa kutabiri mambo mazuri maishani mwako.
Tell your neighbor, prophesy to yourself.
Mwambie jirani yako, jitabirie mwenyewe,
Exercise dominion.
fanyia mazoezi mamlaka.
So I say the purpose of dominion
Sema makusudi ya mamlaka
is not for selfish gain.
si kwa ubinafsi, kwa faida ya ubinafsi,
It's for the divine manifestation
ni kwa madhihirisho ya kiungu, ili kwamba watu wakaone
that people may see what you are carrying as God inside your life.
kile unachobeba na Mungu ndani yako.
So nimesema the source of our dominion inatoka wapi? Source inatoka wapi?
Chanzo inatoka wapi?
And the purpose is not for selfish gain,
Na kusudi ni si kwa faida ya kibinafsi,
but for divine what?
lakini ni
Divine what? Divine what, church? Divine manifestation.
kwa madhihirisho ya kiungu.
Now, this is the area you need to focus when you are exercising.
Hili ndilo eneo ambalo unapaswa ukaliangazie unapotilia mkazo utawala.
It includes mastery over oneself. Oneself.
Inahusisha, sorry,
Mastery over oneself. Utawala juu yako mwenyewe.
ndio
I want to break it down.
nataka
Controlling flesh
nipunguze
and habits of flesh.
kutawala mwili,
Controlling, controlling, controlling,
kutawala ama kudhibiti mwili
controlling, and the habits of the flesh.
na hizo tabia zake.
How many of you knows the habit of the flesh?
Ni wangapi wenu mnajua tabia za mwili?
Now listen.
Sikiza,
You want to wake up and you want to pray.
zile tabia za mwili zitapigana na huo mwili, itapigana na roho. Sorry.
Jesus came to his disciples.
Yesu akawajia wanafunzi wake.
You couldn't you not even pray for an hour?
Je, hamngeweza hata kusali kwa lisaa?
Which means the minimum that the disciples were supposed to pray was an hour.
Na maanisha uchache ule ambao wanafunzi walipaswa kuomba ni lisaa.
So you should be a master of your own
Wewe wapaswa kuwa bwana wa wewe mwenyewe
by controlling the habits of the flesh.
kwa kutawala na kudhibiti tabia za mwili.
You are born again.
Umeokoka,
But please, you speak a lot.
lakini tafadhali
You speak a lot.
wanena sana.
You have no boundaries even in your speaking. Unaone, yani, pastor amesema ni udhaifu. Ni udhaifu wa kuongea. Unaongea mpaka mambo.
Unapaswa kuwa na mpangilio wa maisha.
Some people, we don't have any system of life.
Watu wengine hatuna ule mpangilio wa maisha.
You should sacrifice your body in the system on how you should be waking up, doing your things, and the body will catch up because you have subdued Into the circle and into the system of the plan of God.
Amen. Lazima ukahakikishe kwamba unaweka mwili wako katika utiifu wa kuhakikisha kwamba mwili wako unametiishwa katika neno la Mungu,
Ona. Mimi,
mapenzi ya Mungu.
another way.
Njia nyingine,
Paul says, I wanted to do what is right, but I found myself doing what is wrong.
Paulo anasema nataka kufanya kilicho chema, lakini najipata nafanya kisicho chema.
When you are fond of maybe taking maybe even your phone and you put it there, then you begin to sing worship songs, and then you begin to cooperate. Pengine unaosha vyombo lakini unaimba tule tu nyimbo, tunaimba pale kwa simu na pia wewe, hey, wewe pia unaimba na unaosha vyombo, unapiga kapenda. Sasa hapo hii nyimbo ni za Mungu, unasema you enter into the environment of that worship, and then you find yourself, oh my God, I'm already now worshiping. I'm already now, you just feel things. Hata ukifanya kazi na kwa rahisi, hata ukipika sima inapikika vizuri because you are singing na wimbo unaimba pale, sijaona kama wewe, sija, and you are also there, unasonga sima kusema sijaona kama wewe. I'm telling you, hata kama mume wako, hata kama ameingiwa na maroho, na kuambia usime kiwe kwa meza, lazima bwanako atasema hallelujah, kitu kitabadilika.
Amen.
You must be connected in the realms of the spirit.
Amen. Lazima ukaunganike katika ulimwengu wa kiroho.
You must create the environment of God.
Lazima ukalete mandhari ya Mungu.
Hey!
Amen.
Lakini kama unaingia kwa ile nyumba ni pam pam pandan donta lebe bembe bada tanda tanda, hapo ndio
Nyumba yako pia.
kama wimbo ambao tulikuwa tunaimba hapa kwamba mimi nipungue wewe uongeze, umeweka kwa nyumba yako, unaimba ule wimbo saa hizo unafagia nyumba, unapika chai, mimi nipungue, nimejaa kiburi Bwana wewe.
Amen. Nipungue.